Nataka kuhimiza ya kwamba wale watu wote wako huku Ol Kalou siku ya tarehe 16 ati tutakuwa tumetia amani, tumepatia amani kipaumbele, na sisi wote tutakuwa hatuko upande wa kuvuruga ama kuleta vita yeyote. Sisi kama chama tunaelewa ya kwamba siasa ni kushindana, na kwa hivyo sisi hatuna shida na mashindano kwa sababu tunajua tumefanya kampeni yetu na tuna imani ya kwamba tutashinda. Kwa hivyo sisi tunaomba wale wengine ambao wako katika siasa pia hao wahimize amani, na sisi wote tukuwe tunahimiza amani na tukae kwa amani, kwa sababu hata badala ya uchaguzi wa Kenya bado tutakuwa tumebaki. Kwa hivyo tungependa kusema sisi kama chama tuko upande wa amani na tunataka kila mtu ambaye ako anashindana na pia wale wana supporters wao wote wahimize amani, kwa sababu Ol Kalou bado itakuwa hapa baada ya tarehe 16, na sisi kama Wakenya tutakuwa bado hapa. Hivyo ndivyo ningependa kuwaomba na kuwahisi sana, it is not a matter of life and death, and let us not take matters to the extent where we are no longer competing, but we are bringing insecurity in our country. This is just a competition for the position of leadership. That's what it is. If you don't get it this time, you can get it next time. So it is not a matter of that can cause us to destabilize an entire constituency. Kwa hivyo ningependa niwahimize sana tutie amani na tutie amani na tutie amani.